Unasikiliza Sajoka FM 88.3 Kashishi. Huyu ndiye Mbwana Ali Pazi Samatta almaarufu Mbwana Samatta, Samagoal, Captain Diego Popa. Hii ni The Inbox kutoka Sajoka FM. Mimi ni Salvatore Joseph Kabulwa na kuletea The Inbox part 1 ya historia ya maisha ya Mbwana Ali Samatta 1992 mpaka leo, lakini hii ni hatua ya kwanza. Shukrani zangu za dhati zimwendee mwandishi wa kitabu hiki Bwana Peter Ching'ole kwa kushirikiana ama ushirikiano mkubwa na familia nzima, kwa ruksa kutoka kwa familia ya Mbwana Ali Samatta. Mwanzo wa maisha ya Mbwana Ali Samatta. Mbwana Ali Samatta Samagoal au kipenda mwite Popa alizaliwa mwaka 1992 katika kitongoji cha Mbagala kilichopo katika jiji la Dar es Salaam. Ni mtoto wa mzee Ali Pazi Samatta mwenye familia yenye watoto sita: Rajabu Ali Samatta, Muksin Ali Samatta, Saadi Ali Samatta, Saidi Ali Samatta, Muhammad Ali Samatta na Mbwana Ali Samatta mwenyewe. Nyota huyu wa kimataifa alisoma elimu ya msingi katika shule ya Mbagala Rangi Tatu na baadaye aliendelea na masomo yake ya sekondari katika shule ya Thagran iliyopo Mbagala jijini Dar es Salaam iliyokuwa chini ya mwalimu mkuu Juma Nyenga. Maisha yake katika soka 2000 mpaka 2007. Nenda popote Afrika Mashariki na Kati, Afrika nzima, na umuulize mtu yoyote unamjua Samatta, atakwambia ndiyo. Hilo sio jambo la kushangaza, kwani Mbwana Ali Samatta ni mashuhuri sana katika ulimwengu wa mpira, hasa baada ya kunyakua tuzo ya mchezaji bora wa Afrika kwa vilabu vya ndani vya bara la Afrika. Wapenzi wa mpira humuita Popa au Samagoal, yani mfumania nyavu. Kijana huyu amekamilika kila idara, hasa awapo dimbani. Ana nguvu ya kupiga mashuti, chenga za maudhi, kasi, umiliki wa mpira na akili ya kufunga katika mazingira yoyote yale. Hivyo ndivyo unaweza kumzungumzia. Maisha yake ya soka tangu utotoni. Tangu utoto Mbwana Ali Samatta alipenda sana kushiriki na kucheza mchezo wa soka, na hata alipokuwa shule ya msingi Mbagala Rangi Tatu hakusita kuonyesha kipaji chake. Akiwa masomoni katika sekondari ya Thagran pia nako alichezea timu ya shule iliyokuwa chini ya mwalimu wa michezo Mapesi Jamari. Mwanandinga huyu bora kabisa na adimu kuwahi kutokea katika nchi ya Tanzania na nchi za Jumuiya ya Afrika Mashariki na Kati alianza soka lake katika timu ya watoto ya Inter Milan FC iliyokuwa maeneo ya Mbagala Rangi Tatu. Akiwa na timu hiyo alikutana na vijana wenzake mahiri enzi hizo wenye vipaji vya hali ya juu, na miongoni mwa vijana hao ni Ali Sadik Zagaro aka Zagaro, Mohamed Ali Samatta ambaye ni kaka yake, Salum Mzole, Mauridi Machachari, Mbaraka Bea, Alois Clement, Musa Bakari aka Mtanga Umwita, Imani Athumani, Salum Machuchuli, Yasin Jumanne aka Ziege, Hasbuna Habib aka Zungu na wengineo. Timu yao enzi hizo ilikuwa chini ya kocha wao mashuhuri Mzee Ali Pazi Samatta ambaye ni baba yake mzazi na Mbwana Ali Samatta. Mchezaji bora na nyota wa Tanganyika mwaka 1964 na nyota wa Simba SC zamani ikifahamika kama Sunderland SC. Timu ilianzishwa mwaka 1936 yenye maskani yake katika mtaa wa Msimbazi jijini Dar es Salaam. Alivyojiunga na Kimbangulile SC, Amani FC kwa sasa. Mwaka 2003 akiwa na umri wa miaka 11, kijana huyu alijiunga na timu ya Kimbangulile Sports Club ambayo husifika kwa kulea wachezaji mbalimbali wenye vipaji. Akiwa na timu hiyo alidumu nayo hadi mwaka 2007, na enzi hizo walipendelea kutumia uwanja wa Kimbangulile almaarufu kama Natar, ambapo katika nyakati tofauti aliwahi kukutana na vijana hodari kwa kusakata soka kama Ali Sadiki Zagaro, Aziz Chapu, Mohamed Samatta, Hamadi Haidari, Shehe Juma Kibuda, Costa Mido, Isa Lucas, Yesu, Adam Jongwa, Salum Mzole, Folo Hamza Njongwa, Omar Chacha, Oscar Makonde nahodha, Dani Mwarusha, Ali Bunda Duni, Abduri Haidari, Saleh Saidi Mourinho chini ya meneja wao Lucas. Miaka ya 2000 kikosi cha Kimbangulile SC Amani FC kilikuwa kimekamilika kila idara, na enzi hizo kiliwahi kutikisa vilivyo, hasa katika mashindano mbalimbali yalikuwa yakishirikisha timu za vijana, kwa mujibu wa maelekezo ya mmoja wa wachezaji wa wakati huo, Ali Sadiki Zagalo. Aliwahi kunidokeza kuwa katika mchezo ambao Mbwana Ali Samatta hatakuja kusahau ni ule waliokutana katika fainali na timu ya Stand Terminal rangi tatu, ambapo katika fainali hiyo walitoka suluhu ya bila kufungana hadi kipenga kinapulizwa dakika ya 90, na baada ya hapo pambano lao likaamuliwa na changamoto ya mikwaju ya penati. Katika penati timu ya Kimbangulile ilipoteza mkwaju mmoja uliopigwa na Mohamed Mshua, huku mikwaju mingine ikiwekwa kimiani na Mbwana Ali Samatta, Mohamed Ali Samatta, Juma Kibuda na Ali Sadiki Zagaro, wakati mikwaju mitano ya Terminal yote ilijaa wavuni. Hivyo mpaka mwisho Terminal ikaibuka bingwa katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa Zakhem. Kikosi cha Kimbangulile siku hiyo kilipangwa kama ifuatavyo. Golini alikaa Aziz Chap, Isa Lucas Yesu, Adam Jongwa, Ali Sadiki Zagalo, Hamad Haidar Shehe, Costa Mido, Hamisi Msese. Nambari 7 alikaa Mohamed Samatta, 8 alikaa Mohamed Samatta, Mbwana Ali Samatta, Juma Kibuda na JJ 11. Samatta yeye alikuwa anacheza nambari 9, Mbwana Ali Samatta. Samatta na soka la ushindani. Samatta alianza rasmi maisha ya soka la ushindani katika timu ya Mbagala Market ambayo kwa sasa inaitwa African Lion, timu iliyoanzishwa tarehe 14 Juni 2000. Akitokea katika timu ya Kimbangulile FC akiwa na Mbagala Market, aliifungia timu hiyo magoli 15 katika ligi daraja la kwanza na kuisaidia timu yake kupanda ligi kuu kwa mara ya kwanza msimu wa mwaka 2008-2009. Baada ya kupanda ligi kuu, mfanyabiashara mashuhuri na mkurugenzi wa kampuni ya Mohammed Enterprises Tanzania Limited, Mohamed Dewji au maarufu kama Mo, kipindi hicho akiwa mbunge wa Singida mjini, alijitambulisha rasmi tarehe 17 mwezi wa 3 2009 kumiliki timu ya Mbagala Market. Utambulisho wa kuimiliki timu hiyo ulifanyika katika hoteli ya Karaziam iliyoko Oysterbay jijini Dar es Salaam, na ndipo kipindi ambacho aliamua kuibadilisha timu kutoka jina la Mbagala Market na kuwa African Lion, huku wakiwa na katibu wao mkuu Jeshi Zakaria akiwa na timu ya African Lion. Mo hakuweza kudumu nayo kwa muda mrefu na baadaye akaiuza kwa ndugu Rahim Kagenzi Zamunda.